Mambo vipi mtazamaji wa Mpenja TV? Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Leo tumekuja kutembelea kibanda umiza huku Rada Chuo kunaitwa Majohe. Nimekuja moja kati ya eneo maarufu sana hapa panaitwa Bata. Nimekuta wanasimba wamekuja kuangalia ule mchezo wa kuwania kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Tunajua ya kwamba Simba Sports Club leo wanamenyana na wenyeji wao kule Zambia, Red Arrows kutoka Zambia. Tunafahamu katika uwanja wa Benjamin Mkapa Simba Sports Club walitoka kwa ubingwa wa mabao matatu. Leo mambo yatakuwaje? Hapa unavyoangalia kuna washabiki wa timu tofauti tofauti hapa Tanzania wamejitokeza, lakini pia kuna washabiki wa Simba ambao wako hapa. Lakini pia nikwambie tu mtazamaji wa Mpenja TV, hili ni eneo ambalo tumekuja tumekutana na mzee wa utopolo, naye yuko hapa anatazama mpira, tunataka kuzungumza naye hapa.
Andosha vijana Red Arrows.
Tutaangalia mpira kwa pamoja leo tuone mambo yatakuwaje. Wana Simba kama unavyoona hali imechangamka kweli kweli, mambo yako vizuri kweli kweli.
Red Arrows sasa katika nafasi akapasi nzuri nungu nungu na nunda ile. Bado anapambana kung'ang'ania mali.
Mambo ya mpira sasa hivi tukiangalia pale tunaona tayari Red Arrows pamoja na Simba Sports Club kutoka kule Zambia wako uwanjani kuhakikisha kwamba wanamenyana nani ni nani, nani ataingia hatua makundi.
Wanapambana dhidi ya Joseph Pili akiwa ameanza katika mchezo huu wa leo akichukua nafasi ya Alidu Kayembe ambaye yuko bench.
Nikukumbushe tu kwamba mtazamaji wa Mpenja TV, Simba Sports Club wana advantage kubwa sana kwa sababu waliwafunga Red Arrows wakiwa nyumbani huko katika dimba la Benjamin Mkapa magoli 3-0, huku ikiwa Bernard Morrison BM3 akiwa yeye ndio kinara wa mabao.
A14 Bwalya yuko nyumbani leo. Bwalya MK14 Meddie Kagere na kutana na kijiji kile. Simba Junior control ball vizuri kabisa. Sasa ni Red Arrows, Edward Tembo
Tuone mambo yatakuwaje. Kuna watu wanasema kwamba labda kwa sababu mvua ilinyesha waliwaweza Red Arrows ya Zambia, lakini leo wapo kule kwao Zambia, mambo yatakwenda vipi?
jaribu kumtafuta katika nafasi
Nipo hapa Majohe, eneo linaitwa Rada Chuo, na kibanda umiza hiki kinaitwa Bata.
Felix Bulaya, wangewarushe Simba Sports Club.
Kwa hiyo wanabata wote wamekusanyika hapa kuweza kuhakikisha kwamba wanalipata lile bata la soka Simba Sports Club na Red Arrows kule Zambia, Simba wakiwa ni wageni.
Henock Inonga Baka,
Hii ni hatua ya kufuzu hatua ya makundi katika kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Nikukumbushe tu ya kwamba mtazamaji wa Mpenja TV tumedhaminiwa na Jeff Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya Pao, lakini pia mashine aina ya CMG Merere Sportswear.
nafasi inacheza vizuri kabisa, anababatiza kwa shuti la Joseph Pili, bado nao
Hawa ni wauzaji wa vifaa vya michezo mbalimbali kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja. Wanapatikana kule Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL.
anakaa pembeni sasa. Felix Bulaya weka cross ndani, kinakwenda nje.
KFS Security, hawa mabingwa wa ulinzi bora na salama. Kama unatafuta ulinzi kwa ajili ya mali zako, lakini pia ulinzi binafsi, unaweza ukaona hivyo.
Felix Bulaya
Sisi Mpenja TV tupo hapa kuweza kuhakikisha tunaangalia soka kwa pamoja.
mchezo wa kwanza alicheza pia Novemba 28.
Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kufuatilia Mpenja TV.
Goalkeeper Aishi Salum Manula, Ea Manula anakwenda kucheza goal kick ile, faida kwa Simba Sports Club.
Mzee Utopolo yeye anapatikana Majohe huku kama unavyoona yuko makini kweli kweli katilia uzi wake wa Yanga Sports Club, yuko na watani wake pembeni pia anawaona Simba Sports Club, lakini bila shaka pia kuna washabiki wa timu tofauti tofauti ambao wamejitokeza hapa kuja kushuhudia soka.
Mnyama mabingwa mara nne wa soka ya Tanzania. Wakiwa sasa Felix Bulaya weka pasi nzuri, Simba Junior amechezewa foul.
Je, Simba mambo atatoboa?
Lanyuan Teofilo Paulo Mungoi amemuona
Itakuwaje? Tunasema dua za Watanzania wote zipo kwa Simba Sports Club kwa sababu ndio wanatuwakilisha sasa hivi kwenye kombe la shirikisho, na hii ikiwa ni hatua ya kufuzu kwenye makundi kombe la shirikisho barani Afrika.
Ken Simba Junior akichezewa foul, amesukumwa na chuma kile. Ricky Banda.
Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga.
Simba Junior cheza vizuri kabisa, Trezo Chipapwa Yamba Yamba
Tunaendelea kuenjoy soka jamani, Baada ya dakika 45 nitarudi tena kuona je, yaliyomo yamo.
weka pembeni sasa katika nafasi Ricky Banda.
Dakika 45 za mwanzo zinatosha kabisa kutuambia nani ni nani.
Ricky anamwekea Bulaya, Bulaya anajaribu kuweka mpira ndani kule.
Endelea kuwa na sisi, tuko hapa Majohe Rada Chuo, na kibanda umiza hiki kinaitwa Bata.
Sasa ni Bernard Morrison, Super Pen. Mwamuzi anasema amechezewa foul.
Tunaendelea kula bata maeneo haya.
Foul Simba, Bernard Morrison.
Shangwe unaliona limetawala kweli kweli kwa washabiki ambao wako hapa katika kiwanja hiki ama kibanda umiza hiki cha Bata Rada Chuo, Majohe ndipo ambapo tumekuja sisi leo kutembelea na sisi kuweza kujua ile ladha ya kibanda umiza iko vipi.
Ricky Banda anacheza mbele na Saddam Piri. Bernard Morrison mtoto wa Biefua Morris, raia wa Ghana, superstar ambaye mechi ya kwanza aliwalaza na viatu,
Washabiki ni wengi kweli kweli, bila shaka wamekuja kuangalia Simba Sports Club watatoboa, ikiwa wana nafasi kubwa sana dhidi ya Red Arrows ya Zambia kwa sababu waliwafunga wakiwa nyumbani magoli 3, lakini leo Red Arrows wana kazi kubwa sana kwa magoli 4.
alionyesha hodari sana katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa, stadi ya Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania, jiji la raha na karaha.
Kweli itakuwa hivyo, sifikiri na siombei iwe hivyo.
Simba ndo maskani kwao na wapo leo Lusaka.
Wacha tuendelee kufuatilia tuone mambo yako vipi.
Zambia na Tanzania ni mataifa ambayo yana uhusiano mzuri kabisa wa kisiasa toka miaka hiyo.
Sisi Mpenja TV hatupo Zambia, lakini tupo hapa Dar es Salaam na tumetembelea kibanda umiza, moja kati ya sehemu ambazo huwa ni maarufu sana kwa watu wanakutana hapa, wa timu tofauti tofauti, washabiki, wadau, wapenzi, lakini pia wanachama wa soka kuja hapa, na watu wanakuwa wanajadili tu ni soka tu.
Baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere pamoja na hayati Kenneth Kaunda, marafiki wakubwa sana toka wanapigania uhuru. Kwa hiyo ni mataifa rafiki kweli kweli. Hata wachezaji wengi wa Zambia hivi sasa wako Tanzania, akiwepo Raal Bwalya Chepesi sasa
Endelea kufuatilia Mpenja TV. Jeff Trucks and Equipment Limited, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya Paul, lakini pia mashine aina ya CMG, K4 Security.
yuko pia
Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na salama.
Nyota kama Clatous Amateka Chota Chama Triple C Mwambano Shaka, nyota zamani wa Simba akiwa RS Berkane ya Morocco.
Kama unatafuta ulinzi bora na salama unaweza ukaona kwa ulinzi binafsi, lakini pia ulinzi wa mali zako. Bila kusahau Merere Sportswear, hawa ni wauzaji wa vifaa vya michezo mbalimbali kwa bei ya jumla, lakini pia rejareja.
Zambia na Tanzania ni damdam.
Wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL.
Super coach Pablo Chango akiwa ametulia katika bench,
Tupo hapa sisi kushuhudia soka, kushuhudia Simba Sports Club watatoboa kwa nia ile kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika.
kama katika dimensions za kocha pale kuangalia mambo anakwendaje katika dakika hizi 10. Israel Patrick ni Hassan Dilunga HD.
Tumewaweza, naweza nikasema hivyo, kila la heri Simba Sports Club kutoka hapa Tanzania.
Dilunga anaangalia pite wapi. Dilunga na penya Hassan Dilunga kwa cross ndani kule.
Pia kila heri.
Diving head.
Kwa hiyo ndo kama hivyo unavyoona, shangwe limekuwa ni la kibabe kweli kweli, mambo yamekuwa ni mazuri kweli kweli.
Mtoto chini kwa anaonekana Morrison kichwa
Wana Simba vipi bro?
ana joto mkono ya Hassan Dilunga
Shida iko wapi? Mambo mzima?
Mzima kabisa.
Naona mpima joto.
Mnapima joto huyu bwana huyu akifungua Simba Yanga akifungua kwa huyu anazimia kwenye mabanda ya kuumiza haya.
Haiwezekani.
Tunampeleka kwa mkaka tumembeba. Sasa leo tunampeleka Muhimbili.
Kabo
Huyu tuko naye hapa hapa.
Mtoto vipi bwana mkubwa?
Safi kabisa.
Fresh.
Niko bomba.
Naona uko bomba karikiti.
Hizi kelele za muda hizi baada ya dakika 90 hizi kelele anazopiga zitatulia. Dakika 90 ndio tutasema, si unaona leo uwanja hakuna mvua, hakuna matope, hakuna mimaji, leo uwanja mkavu. Simba anakula hamsa hapo.
Kwa nini sasa unamwombea njaa wakati Simba ameenda kutuwakilisha?
Anaenda kumwakilisha nani? Kwani ile kwani timu ya taifa?
Sio Tanzania? Sio Tanzania?
Oh, kila mmoja abebe Oh, kila mmoja abebe mzigo wake.
Swaiba wako lakini.
Mimi akipasuka pale ndo nashangilia kweli kweli, kwa sababu hata akipasuka mimi najua kelele mtaani zitapungua, kelele za mle.
Umeona pira?
Hakuna maajabu yoyote, kelele za mvua hizo za kwenye mabati. Subiri dakika 90 wanatulia wenyewe hawa, kwa sababu hata mvua ile ya kwenye mabati ile uoga inanyesha kweli kweli, lakini mwisho wa siku kimya. Sasa tulia, si unamuona huyu dakika 90 amalizi huyu, dakika 90 sitomuona dakika ya 70 80 hapa tutabaki mashabiki wa Yanga.
Watakimbia mapema.
Nani hao? Mimi najua, mimi huko si ndo mtaani kwangu,
Lakini wana faida kubwa, unajua wameshafunga magoli matatu wakiwa huku nyumbani, ugenini ni kwao ni rahisi.
Sasa hiyo goli tatu leo anapewa Noa pale, yani asipopewa 4 anapewa 5 pale. Si tupo hapa, we mwenyewe utashuhudia banda si limejaa sasa hivi, baadaye utaona umebaki moja moja, na utakao tukao tumebaki ni watu wa Yanga tu, hao wote watakuwa hawapo humu uwanjani, humu kwenye kibanda umiza. Mimi nawajua dakika 90 wewe subiria, utaona mwenyewe, utakubali maneno yangu.
Ngoja tuvumilie dakika 45 za mchezo tuone mambo yanavyoenda kwanza. Maana naona wameanza kuamsha kweli, Simba wanaonyesha ule usimba wao. Ngoja tuone watatoboa.
Mimi nimekwambia dakika 90 ananipima pima, baadaye tageuka nitaanza kuwapima.
Nasema tu una joto kweli kweli.
Hakuna cha joto, wasubiria, nitaanza kuwapima wao muda si mrefu. Kwani niko naye hapa. Huwa ana tabia ya kudondoka. Yaani ukiona Simba kashinda tu kapiga goli tu. Chali huyu tunamuokota tunampeleka nyumbani. Nyumbani sio mbali, karibu.
Kwa kuanza tu unaona mambo yakoje hapa.
Tunaona tunampima hapa kila muda.
Nakwambia kwa kuangalia ili pira pale, ukiangalia uwanjani unaonaje?
Biriani hili. Hili ndio salamu ya tarehe 11.
Nyota njema inaonekana asubuhi.
Asubuhi mapema tu.
Wao washaanza kuonyesha dalili ya mvua.
Anajua tarehe 11
Tunashinda hii mechi. Sisi uhakika tunaona hata wenyewe jinsi mpira unavyochezwa.
Uhakika gani?
Mpira unachezwa. Sasa tutumii nguvu. Wao wanatumia nguvu, lakini sisi hatutumii. Sisi tunatuliza mashambulizi, tunasubiria tu ajisahau, tunapiga counter attack, tunashinda.
Wao nataka useme kwamba kocha Pablo ameanza vizuri.
Wewe mwenyewe unaona mechi ngapi kacheza, mechi tatu hizo unaona. Amefanya vizuri. Japokuwa wapinzani anapiga, oh sisi tumebebwa siji nini, wao wenyewe washasahau ya kwao na Mongo. Wanasema ya kwetu sisi tumebebwa. Lakini mpira unaonekana, sawa? Ndio kama hivyo unaona biliani inapigwa
Nataka kuniambia kwamba Red Arrows ya Atoboi
hapo hawatoki. Yaani hapo hawatoki. Yaani hapo ndio mwisho umeshaisha. Sasa tunaingia makundi kama kawaida. Mungu akipenda
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hasani Victory Liundi.
Asante, ngoja tuangalie dakika 45 za mchezo tuone ikoje. Hizo ni tambo za washabiki ambao wamejitokeza hapa Majohe Rada Chuo hapa banda linaitwa Bata, wamekuja kutazama mtanange. Hii ni michuano ya kuwania kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Red Arrows ya Zambia wakiwa wanakaribisha Simba Sports Club kule Zambia. Ikiwa hapa nyumbani Simba Sports Club waliondoka na ushindi wa bao 3, wana faida kubwa sana magoli 3 hapo.
Yuko
Red Arrows tunaweza kusema kwamba wana safari kubwa sana.
kwenye wakati wa kuwapanga walinzi Aishi Manula.
Umeona hapo mzee Utopolo akiwa ametupia uzi wake wa Yanga Sports Club, yuko na washabiki wa Simba hapo. Yeye anakuambia bwana we hawana lolote, lakini Wacha tuone mambo jinsi atakavyokuwa hapa.
Felix Bulaya anaweka ndani kule katika nafasi
Mpenja TV tuko hapa kuweza kuhakikisha kwamba tunaangalia na sisi mpira dakika 90 ili tujue nani ni nani. Ni Simba Sports Club kutoka Tanzania, lakini pia je ni Red Arrows. Lakini kwa Red Arrows hapo mambo yatakuwa magumu kwao kwa sababu wana tunasema kwamba wana safari ndefu kwa kuwafunga goli 4 Simba. Simba hii ya Pablo Franco Martin ni kazi ngumu sana. Tunaamini sana Tanzania mambo yako mazuri, Watanzania wengi wanakuwa dua zao leo na sala nyingi kwa Simba Sports Club. Unaona hapo kuangalia washabiki wote macho yao wanasema macho kwenye TV. Nini ambacho kinaendelea? Naona pale mashambulizi yanaendelea, dakika 45 za mchezo ndivyo ambavyo zinaendelea. Shangwe ni hilo hapo kutoka katika kibanda Umiza, moja kati ya vibanda maarufu hapa Majohe, maeneo ya Rada Chuo. Watu shangwe zimekuwa ni nyingi sana baada ya kusikia kikosi cha Simba Sports Club, na sasa hivi hapo jina ambalo limesikika hapo ni Meddie Kagere MK14. Shangwe zimekuwa ni nyingi sana kama unavyosikia na kutazama mtazamaji wa Mpenja TV, shangwe zimekuwa ni nyingi kweli kweli hapa kwenye kibanda cha maarufu kwa jina la Bata Majohe, eneo linaitwa Rada Chuo kama unavyoona.
Nunua unyororo, lazima hapa tukutie kamba.
Baadaye unakimbia.
Sisi shida nini kwanza? Shida nini kaka?
Hamna shida, kiroho kinampiga. Yanga sawa sawa na Togo, asubuhi tamu, mchana pombe. Haona lolote.
Wale anasemaje? Ana sera gani?
Ana sela. Ana sela. Yaani hapa nafsi tu, unajua nafsi na anachokizungumza vitu viwili tofauti. Lazima sisi tunatoboa hiyo hatua. Lazima tutoboe.
Mzee Utopolo, Simba anaonyesha analipiga pira kweli kweli.
Hizo unajua siku zote hata Pepsi ile soda ile ukiifungua uoga inapiga kelele kweli kweli na povu linaruka juu, lakini ikikaa muda si mfupi ile gesi ikisha hamna kitu. Kwa hizi nguvu za soda tusubiri mpaka dakika 15 20 kama Simba anaweza kuhimili. Unaona hizi kelele tu, si unajua hawa wakishagongwa hapa nakwambia banda itakuwa jeupe hili. Kwa hizi kelele hizi wala tazinitishi, na ndio maana mimi naangalia ile pira, na ndio maana wale mabwana wanacheza mpira wanawaangalia kwanza anarukaje rukaje, kwa sababu hata mtoto mdogo atatambaa wewe muache, usimzuie. Mwisho wa siku akitambaa kichoka mwenyewe utamkuta anakaa anatulia. Kwa hiyo ni kama mtoto mdogo tu, mwache endelee kutambaa, hamna kitu pale. Baada ya dakika 90 Simba nje.
Wacha tuendelee kuangalia tuone mambo yatakuwa vipi. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga, tuko hapa Majohe, eneo linaitwa Rada Chuo, kibanda hiki kinaitwa Bata, ndio tuko hapa kufuatilia mtanange huo.
Dar es Salaam. Chepe sasa. Enoch Inonga Baka Varane, utulivu mkubwa kabisa. Zimbwe Junior Mohamed Hussein, pasi ndefu kwenda kwa goalkeeper Charles Kalumba, wakichukua uongozi katika uwanja wa taifa wa Mashujaa Lusaka, Zambia. Anasema shangilia, mashabiki wanapata mzuka mkubwa kabisa. Israel Bwalia anamwekea Bernard Morrison. Israel Patrick anakwenda kurusha. Israel Patrick wanarusha Simba Sports Club. Bwalia anapoteza boli ile. Nixon Mobili, dakika 45, National Heroes Stadium Lusaka, Zambia, ama uwanja wa taifa wa Mashujaa zimekamilika kwa wenyeji Red Arrows wakichukua uongozi.
Dakika 45 za mchezo wa hatua ya kuwania kuingia hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, Red Arrows ya Zambia dhidi ya Simba Sports Club kutoka Tanzania zimekamilika kutoka pale Zambia, huku ikiwa Red Arrows wanaongoza kwa goli moja mpaka sasa hivi, lakini Simba wakiwa na faida ya magoli mawili mpaka sasa hivi.
Kupitia kwa striker Ricky Ban mchezo wa kwanza Dar es Salaam alianzia bench, achukua nafasi ya James Chamanga ambaye yuko nje ya uwanja kutokana na kadi mbili za njano. Wamekaa pale vijana wa Red Arrows wanabadilishana mawazo baada ya dakika 45 kukamilika, wakiongoza bao 1-0, aggregate ama matokeo ya jumla ni 1-3.
Sisi Mpenja TV leo tulitembelea Majohe kwenye kibanda umiza kinajulikana kwa jina la Bata kuja kutizama mpira pamoja na washabiki wa Simba Sports Club, lakini pia washabiki wa timu tofauti tofauti ambao wamejitokeza hapa katika kibanda hiki kuja kutizama soka.
Yapo magoli mawili zaidi Simba nao faida. Petit Pascal Wazutan akizungumza kitu na wachezaji wenzake, yuko Bernard Morrison inaomba
Lakini pia unaona hapo mambo jinsi yalivyokuwa, wana Simba wanaonyesha kwa namna gani vile ambavyo ya matokeo yamewaumiza. Mimi naendelea kuzungumza nao huku washabiki pia wao waweze kutuambia, nadhani kama vile hawajafurahishwa na hiki kitu. Naomba kupita kidogo hapa eh? Shida nini kaka? Habari?
Safi, habari yako?
Salama kabisa.
Safi kabisa.
Dakika 45 za mchezo zimekamilika, Red Arrows wakiwa wanaongoza kwa goli moja, lakini Simba Sports Club wana faida ya magoli mawili mpaka sasa hivi. Toka mwanzo wa mchezo mpaka sasa hivi unahisi kwamba timu yako Simba Sports Club mmekosea wapi ama mmezidiwa wapi mpaka kuruhusu goli moja?
Tulikozidiwa sisi ni kiungo pale katikati pale. Mwa kocha angefanya mpango amtoe Kanuti amuingize Mzamiru. Unaona pale katikati ndio pamekufa. Ndio maana hao wanapeleka mashambulizi mengi sana yanaenda pembeni. Unaona na cross zimekuwa nyingi sana. Ni kwa sababu ya pale katikati ndio pamekufa. Lakini kocha wetu hilo atakuwa ameliona, pengine atarekebisha pale na tukirudi sasa hivi tutarudi kwenye hali. Si tuna wasiwasi naye sisi.
Kwa hii performance ambayo umeiona kwa Simba Sports Club ambayo umeonyesha siku hii ya leo, lakini pia performance ambayo walionyesha hapa nyumbani kule kwa Mkapa, unahisi na utofauti gani?
Tofauti ipo kubwa. Hapa nyumbani tulicheza kwa kutumia akili sana, ndio maana Simba ilicheza dakika zote 90 bila kupata kadi hata njano moja. Kwa hiyo tulitumia akili nyingi hapa. Ila hii mechi ya leo hii kuna lose ipo ambayo inatokea pale katikati. Ni hilo tu. Lakini kocha wetu akirekebisha pale katikati akafanya mpango amuingize Mzamiru na nafikiri tutaperform vizuri.
Nani?
Mimi naitwa Abubakar Abdalla.
Ni kawaida yako unakuja kuangalia mpira hapa au leo tu umejisikia kuja hapa?
Ni viwanja vyangu hivi. Hivi vyote ni viwanja vyangu hivi. Niko hapa, kuna banda lingine lipo. Kwa hiyo ni popote siku nikijisikia hapa basi vyote hivi ni viwanja vya nyumbani.
Haya, wacha tuone dakika 45 za mchezo. Lakini pia nimeona pale mtani wako mzee wa Utopolo ulikuwa unapiga naye story hapa, kama mlikuwa mnazongana zongana, nini shida?
Mzee wa Utopolo hawa wana fitina zao, lakini tunasema sisi tutaendelea kuwabeba. Mbereko hatutoishia hapo, tutaendelea kuwabeba. Nafikiri na mwaka huu wako wengi. Yupo hata mzee mwingine wa Utopolo naye hapa. Wote hao ni watu ambao tunawabeba sisi. Kwa hiyo sasa wanajaribu kusema na wao watajibeba wenyewe trip hii, lakini tunasema hawawezi, tutawabeba sisi. Tutaendelea kuwabeba tu hao.
Haya, hao ni washabiki wa Simba Sports Club, lakini pia washabiki wengine wa timu tofauti tofauti hapa Tanzania wamejitokeza katika kibanda hiki hapa, panaitwa Majohe, mtaa unaitwa Rada Chuo, na hiki kibanda kinaitwa Bata. Ndipo ambapo washabiki wamejitokeza hapa kuja kushuhudia mtanange wa kuania kuingia hatua makundi kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club, Red Arrows wakiwa wanakaribisha Simba Sports Club kule Zambia, na mambo yamekuwa kwa hivyo, lakini mpaka sasa hivi Simba Sports Club wana faida ya magoli mawili. Sisi Mpenja TV tupo hapa na tunatembelea leo vibanda umiza ili kuweza na sisi kushuhudia ladha na utamu wake uko vipi. Tumeanza hapa na Bata, lakini tumekutana pia na mzee wa Utopolo, tumekutana na Mwalimu Yanga, nao ni miongoni mwa watu ambao washabiki ambao wamejitokeza hapa kwenye vibanda kuja kutizama watani wao wanafanya nini, ikiwa tarehe 11 mambo yatakuja kwenda kuwa moto zaidi pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Tuko katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, Red Arrows ya Zambia dhidi ya Simba Sports Club kutoka Tanzania. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuka. Nikukumbushe tu ya kwamba Mpenja TV tumedhaminiwa na GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya Flower, lakini pia mashine aina ya XCMG K4 Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na salama. Kama unatafuta ulinzi kwa ajili ya mali zako, lakini pia binafsi, unaweza kuwaona wao. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo mbalimbali kwa bei ya jumla, lakini na rejareja. Wanapatikana Kariakoo kule Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za